Naam, hali gani mtazamaji wa Mtwara Online TV, tukukaribishe sana asubuhi hii ya leo ndani ya Morning Kuchele. Na ndani ya Morning Kuchele tumebahatika kuwa na mgeni wetu wakili msomi DC wa Mtwara, Comrade Dunstan Dominic Kyobya. Na leo hii tutajaribu kuzungumza naye mambo kadha wa kadha ikiwemo zoezi la sensa ya watu na makazi katika wilaya ya Mtwara, lakini pia tutajaribu kuzungumza naye kuhusiana na swala zima la Royal Tour ambayo tunaamini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameizungumza, ameitangaza na ameweza kuizindua kwa namna moja ama nyingine kitaifa. Lakini kwetu katika eneo la wilaya ya Mtwara wamejipangaje katika kuiweza kuilocalize ili iweze kuwa na tija na hatimaye tuongeze fursa za uwekezaji na utalii katika eneo letu hili la Mtwara. Mimi nikukaribisha sana, langu jina ni Kemkem wa Kemalkem, karibu. Naam, Mheshimiwa Dunstan Kyobya, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana, nafarijika kufika hapa Mtwara Online.
Okay.
Ofisi Matata, mashallah.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Hongereni sana, hongereni. Asanteni sana.
Naam, tupo kwenye kipindi cha Morning Kuchele na asubuhi hii ya leo tunatamani kupata mambo mawili matatu kuhusiana na wilaya yetu ya Mtwara.
Yes. Mm. Ya Mtwara.
Lakini tunapozungumzia Mtwara ni miongoni mwa wilaya ambayo inatazamwa kiserikali, kitaifa, lakini pia kimkoa, kwa sababu ndio sehemu ambayo ni makao makuu ya kanda ya kusini, ndio makao makuu ya mkoa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia wewe tunapozungumza na wewe ni mwenyekiti wa wakuu wa wilaya wote wa Mtwara. Kwa hiyo pengine sensa ya watu na makazi tunapoigusa, tunaona kwamba serikali ina mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba wanapata idadi kamili ya watu na makazi yao katika maeneo.
Ndio. Mm. Kweli kabisa. Mm. Mm.
Tumehamasisha kiasi gani katika eneo letu hili la wilaya ya Mtwara, ambao wilaya yako ina halmashauri zaidi ya tatu, kuweza kuelekea zoezi hili la uhesabuji wa watu na makazi?
Kweli kabisa.
Tumeweza kuwa na mafanikio kiasi gani katika hamasa? Karibu.
Asante. Kwanza ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya, na niendelee kumpongeza na kumwombea Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo anaangalia Mtwara, wilaya ya Mtwara na wilaya na mkoa wa Mtwara kwa ujumla kipekee kabisa. Sisi kama wilaya ya Mtwara tunafarijika kwa sababu sisi ndo makao makuu ya mkoa, na kwa kweli tunapata miundombinu ya kimkakati mikubwa ambayo iko ndani ya wilaya ya Mtwara. Kwa hilo tunasema asante sana Mheshimiwa Rais, na kama unavyoona tuna bandari yetu bilioni 157.8, uwanja wa ndege bilioni 55, hospitali ya kanda ya kusini bilioni 15.7. Lakini hajaishia tu hapo, ameweka vile vile na barabara anatuletea. Sijagusa madarasa Mama Samia ambayo ametuletea zaidi ya bilioni 2.8 na miundombinu mingi katika wilaya ya Mtwara. Kwa hiyo tunasema Mheshimiwa Rais asante, na kwa watu wa Mtwara nasema tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Lakini pia nichukue fursa hii kukupongeza Kemkem kwa kipindi kizuri cha Mtwara Kuchele, na Kuchele kweli kweli, kwa sababu naona kwa kweli kipindi kinaenda vizuri. Lakini kwa swali lako sasa, naendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo anatujenga, anatuandaa, na sisi kama wasaidizi wake kazi yetu sisi ni kutekeleza.
Shukrani.
Na kwa wale ambao hawafahamu wilaya ya Mtwara, wilaya yetu ya Mtwara ina halmashauri tatu. Tuna manispaa ya Mtwara Mikindani, tuna halmashauri ya Mtwara na tuna halmashauri ya mji wa Nanyamba. Tunazo kata 56 katika wilaya yetu, tuna jumla ya mitaa 120, tuna vijiji 197, lakini tuna vitongoji 757. Nimesema hizi takwimu makusudi kwa sababu swala lako la msingi nazungumza sensa. Na sensa ni watu, na watu wanapoishi, na kila mwananchi atahesabiwa.
Sensa.
Lengo letu ni kila mwananchi afahamu sensa inavyokuwa, lakini aweze kushiriki katika kuhamasisha, lakini aweze kushiriki katika kuhesabiwa. Kimkakati na kimuundo ambao umeundwa na serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais, ngazi ya mkoa kuna kamati ya sensa ya mkoa, lakini ngazi ya wilaya tunao kamati ya sensa ya wilaya ambao mwenyekiti wake ni mkuu wa wilaya na baadhi ya wajumbe. Sasa sisi tunao watu mbalimbali wakiwepo waandishi wa habari ambao ni sehemu ya kamati ya sensa ya wilaya, lakini kamati ya sensa ya wilaya inao wajumbe mbalimbali. Kuna viongozi wa dini ambao katika kamati ya sensa ya wilaya, kuna kamati ya ulinzi na usalama, kuna wakurugenzi wetu, kuna maafisa maendeleo ya jamii, kuna maafisa ustawi wa jamii, kuna waganga wakuu, kuna maafisa ardhi, kuna maafisa elimu na msingi. Lengo ni watu ambao wanaweza kafikika katika maeneo mbalimbali. Kwa kimkakati na kimuundo tayari tuna kamati ya sensa ya wilaya. Lakini vile vile ndani ya kamati ya sensa ya wilaya kuna waheshimiwa mstahiki meya na wenye viti wa halmashauri zetu zote tatu katika wilaya.
Ukiacha hiyo, tuna ngazi ya halmashauri ambao mwenyekiti, hiyo ni kamati ya sensa ya halmashauri ambao ni kamati tendaji kwa maana ya wataalamu. Ina mkurugenzi wa halmashauri na manispaa yetu pamoja na wataalamu wake kadhaa wakiwemo watu kutoka kwenye makundi maalum katika kamati ile. Ukitoka ngazi ya halmashauri tunakuja kwenye ngazi ya kata, ambao katika kata kuna mheshimiwa diwani. Sisi tuna kata 56 ambao kila diwani ana kata yake, lakini vile kuna madiwani kwenye kata, kwenye viti maalum. Kwa hiyo tunategemea kwenye kata husika mwenyekiti wa kamati ya sensa ya kata ni mheshimiwa diwani, ambao kazi yake ni kusimamia yeye pamoja na wajumbe wake, katibu wake akiwa ni mtendaji wa kata, lakini na wajumbe wengine ambao wanapatikana kwenye kata husika, wale wenye viti wa vijiji kutoka kwenye kata husika, wakuu wa shule msingi na sekondari wanaopatikana kwenye kata ile. Kamati ile ni kamati ya sensa ngazi ya kata husika. Kutoka kwenye kata hiyo unakuja, na kwa sababu nimesema tuna kata 56, kutoka kwenye kata ile unakuja kwenye ngazi ya vijiji au mitaa. Sisi tuna nusu mji katika Nanyamba mitaa 9, tuna manispaa ina mitaa 111. Kwa hiyo ni mitaa, lakini tuna vijiji 197. Mwenyekiti wa kamati ya sensa ni ya kijiji au mtaa ni mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji. Kwa tunategemea ngazi zao zile sasa watakuwa ni watendaji wa vijiji na wakuu wa shule wa msingi na sekondari na wazee maarufu wa kike na kiume kwenye vijiji husika, wakitengeneza kamati ya sensa ngazi ya kijiji. Kwa kila mtu kwenye kijiji au mtaa katika maeneo ya mitaa atahusishwa na viongozi watasimamia katika ngazi husika. Lakini ngazi ya mwisho ya ngazi katika sensa ni kamati ya sensa ngazi ya kitongoji, ambao sisi katika Mtwara yetu tuna vitongoji 757. Kwa kila mtu kwenye kitongoji chake, mwenyekiti wa kamati ya sensa ya kitongoji ni mwenyekiti wa kitongoji. Kwa kila mwananchi atafikiwa mpaka kwenye kitongoji chake, mpaka kwenye shina lake, na viongozi wanaomzunguka katika maeneo husika watashiriki. Lengo la hizi kamati ni kufanya kazi kwa ushirikiano, ni timu moja. Kwa tunashirikiana kuanzia ngazi za kitongoji, kijiji, mtaa, kata, halmashauri, wilaya, na sisi wilaya tutapeleka mkoa, mpeleka utapeleka taifa.
Naam, pengine Mheshimiwa DC, wananchi wamekuwa na mwitikio kiasi gani ama wamehamasika kiasi gani sasa moja kwa moja baada ya wajumbe hawa wa hamasa kuweza kufanya hiyo capacity building ama kuwajengea uwezo na kuwaelimisha, kuwaambia umuhimu wa sensa na vitu, yaani kwa wewe unavyotembea katika mikutano yako, wananchi wamekuwa wakihamasika kiasi gani kuisubiri kwa hamu zoezi hilo la sensa ili kuweza kukamilisha utaratibu huu ambao tunaamini baada ya hapo tija ya mabadiliko ya kimaendeleo yataonekana?
Juzi nilikuwa kwenye mkutano mmoja, vijana wakasema, mheshimiwa, limeisha hilo, watoto wa mjini wanasema. Kwa kweli mwitikio ni mkubwa na hamasa ni kubwa.
Ndio, ndio.
Tunachofanya kwa sasa ni kuendelea kutoa elimu kuhusu sensa, lakini kwa mikutano ambayo nimetembea katika vijiji vilivyopo katika maeneo yetu na mikutano tunayofanya, kwa kweli hamasa na mwitikio ni mkubwa. Tunachotaka sasa hii momentum, hii mwitikio sasa uendelee kuwa mkubwa mpaka tunafika wakati wa sensa. Kwa hiyo tunachofanya ni kuendelea kutoa elimu, kuendelea kushirikisha makundi yote, ngazi zote, jamii za aina yote, ili mradi kila mtu aweze kufahamu na aweze kushiriki kikamilifu. Kwa hiyo kwa swali lako, ni kweli mwitikio ni mkubwa, lakini bado tunaendelea kutoa elimu ya kutosha ili kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanashiriki vizuri katika sensa. Ni mategemeo yangu kwamba kwa jinsi ambavyo tumejipanga, kwa jinsi ambavyo tunaendelea, tutaendelea kutoa elimu ya kutosha. Lakini niombe Mtwara Online TV, kwa sababu mpo, basi muendelee kutoa hamasa. Nikifika kwenye ofisi yenu, mabango ya sensa, kwenye matangazo yenu, kwenye vipindi vyenu kama vile Morning Kuchele, basi mkichomekea sensa watu na makazi 2023 tarehe 23 mwezi 2022 tarehe 23, basi itakuwa ni jambo zuri. Kwa hiyo ni mategemeo kwa ushirikiano wetu tutashinda vizuri na mwisho wa siku hatutamwangusha Mheshimiwa Rais.
Unawapa wito gani wananchi hasa kuisubiri kwa hamu siku?
Maisha hayatasimama, maisha yataendelea. Lakini kama mtu atahama kutoka sehemu, taarifa zake tutazikuta kwenye familia yake, na mtu atahesabiwa pale atakapokuwa kwa ule usiku wa sensa. Kwa kila mtu, aidha yuko kwenye gari, yuko safarini, yuko hospitalini, atahesabiwa. Kwa maisha hayatasimama kwamba kwa sababu kuna mtu amepata dharura. Sasa kama nimepata dharura nisitoke kwa sababu ya kwamba nakuja kuhesabiwa, tutakufuata ulipo. Na ndio maana ushirikishwaji ni ngazi zote. Kuna wale ambao tutawakuta kwenye maeneo yao, kuna wale ambao tutawakuta kwenye maeneo, sehemu za usafiri na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tuendelee kushiriki. Mtu asitoe kisingizio chochote kwamba niko sehemu fulani. Kokote utakapokuwa utahesabiwa, lakini kama una safari ya maalum, nadhani tutatoa taarifa.
Jiografia ya halmashauri zetu, pengine tume Mmejipanga vizuri kukabiliana na changamoto yoyote ambayo inaweza ikatokea endapo zoezi hilo linaendelea katika?
Yes. Tumejipanga vizuri.
Tumejipanga vizuri.
Tumepanga vizuri na jiografia sio changamoto, bado tuna shule, tunapeleka mitihani ya shule msingi na sekondari. Tumeishi katika program mbalimbali. Kwa hiyo kuhesabu watu sio mara ya kwanza kufanya sensa. Hii ni sensa mwaka 2012 ilifanyika na mwaka wa 2022 inafanyika. Kwa hiyo hatuoni changamoto ambayo itaweza kutuzuia. Zikitokea na maana tunaendelea kujipanga, tutazitatua zinapokuja, lakini tunategemea zoezi hili litakuwa njema na zuri na itafanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Naam, mtazamaji, huyo ni Dunstan Dominic Kyobya, ni mkuu wetu wa wilaya ya Mtwara, ambapo tunajaribu kuzungumza naye hapa kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimaendeleo ndani ya wilaya ya Mtwara, na tumezungumza hapa kuhusiana na zoezi zima la sensa ya watu na makazi, namna ambavyo litaweza kufanyika, lakini pia hamasa ikoje. Turudi baada ya mapumziko mafupi kwa ajili ya kukuletea kile ambacho kingine tunatarajia kuzungumza nacho.
Wakumbushe tarehe 23 Agosti mwaka huu kutakuwa na zoezi la kuhesabiana, zoezi la sensa. Niwakumbushe kila mmoja wetu ajitokeze.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumerudi tena kwenye kipindi chetu.
Asante, nashukuru sana.
Tumerudi tena, lakini kikubwa zaidi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuzindua filamu ya Royal Tour ambayo nzuri sana na imepokelewa vizuri sana na Watanzania, kwa maana ya kwamba namna ilivyoandaliwa, namna ilivyotangazwa, na leo hii sasa tunatamani kujua ndani ya wilaya ya Mtwara kuna mikakati gani shirikishi ambayo kimsingi mmeibuni ama mnaifikiria kuifanya ili kukuza na kuongeza fursa za uwekezaji na utalii ili kwenda sanjari na kile ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan amekifanya katika uzinduzi wa Royal Tour.
Nzuri sana ile.
Mtwara Kuchele, tumejipangaje katika hili? Karibu sana.
Mtwara kuchele kweli kweli. Kwanza niendelee kusema asante Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Hii Royal Tour kwa kweli ukiangalia kwanza, hii ni fursa sio ya utalii peke yake, ni fursa ya uwekezaji. Na sisi hapa Mtwara tuna fursa kubwa sana za uwekezaji. Kitendo cha Mheshimiwa Rais kuandaa hii Royal Tour, kushiriki mwenyewe, sisi kama wasaidizi wa kazi yetu sasa ni kukopi au kutangaza yale hivyo vivutio ambavyo tunavyo katika maeneo yetu, lakini vile vile kuweka mazingira wezeshi ambayo tayari yashaandaliwa na serikali kuyatangaza ili kila mwananchi aweze kushiriki. Kwa hiyo sisi hapa Mtwara tuna vivutio vingi vya uwekezaji, lakini tuna vivutio vingi vya utalii. Sisi hapa tuna mji mkongwe wa Mikindani. Mji mkongwe wa Mikindani ni mji ambao unafanana na mji mkongwe wa Zanzibar. Kwa hiyo mji una miaka zaidi ya 1000 upo na unazidi kuboreshwa. Na nimshukuru sana Dr. Roga, mkurugenzi wa Makumbusho ya Taifa, kwa jinsi ambavyo anaendelea kuboresha pamoja na pale Old Boma kama mmeona. Na ndio maana serikali kimkakati kama kuweka hospitali ya kanda ya kusini pale pale pembeni ya mji mkongwe. Ile ni sehemu ya utalii, unapata utalii wa afya. Kwa kuna fursa nyingi tunatenda, lakini vile vile pale kuna yacht club nzuri, tuna fukwe nzuri za Msimbati ambazo ni fukwe bora, mazalia mengi ya matumbawe na vitu vingine ambavyo vya baharini. Kule Msimbati kuna nyangumi, kule Msimbati kuna dolphins ambao wapo wanarukaruka vizuri tu. Sasa mtu anasema kwa nini Tanzania kuna milima mchanga, kuna misitu ya mikoko ya kitofauti.
Kuna mlima mchanga.
Hiyo yote kwa Msimbati. Kwa hizi ni fursa.
Yeah.
Kazi yetu kama wilaya, kwanza kabisa ni kutangaza vivutio vyetu. Lakini cha pili tunataka tuwe na sabu loyo ambao kutangaza kazi. Sasa loyo ya Mtwara, kwamba tutangaze na kuvutia watu waje waangalie Mtwara ilivyo, kwa sababu tunatazama Mtwara kama vile hakuna. Kwa hiyo tunataka kutangaza vivutio, lakini vile vile kuvutia watu wa safari waje weke na fursa za kuleta makampuni ya safari ili waweze kushiriki na fursa zilizopo hapa Mtwara. Sio wilaya Mtwara peke yake, hata mkoa mzima kuna ukienda Newala kuna vya kwake, ukienda Masasi yapo, ukienda Tandahimba na Nanyumbu. Lakini kwa wilaya ya Mtwara sisi tunataka uitangaze ili sasa watu waweze kuongeza fursa waje wawekeze. Lakini cha tatu ni kuvutia utalii wa ndani, kwamba sasa tusisubiri watu tuanze kushatangaza na uelewa basi utalii wa ndani ukue. Wakienda kutembelea watu wa ndani tutavutia watu wengine. Lakini mwisho kabisa ni kuweka mazingira wezeshi. Kwa hiyo utakuta kwamba licha ya vivutio vizuri tunavyo, bado hatujavitangaza vya kutosha. Bado hatujapata watalii wa kutosha. Lakini kwa kuwa utalii unaendana na mazingira mazuri, Mheshimiwa Rais ametuletea uwanja wa ndege mzuri sana, bilioni 55.2.
ambao sasa mtu anaweza akafika wakati wowote. Ni uwanja wa kisasa kabisa, na kimpendeza Mheshimiwa Rais basi aite Mtwara International Airport. Vyovyote atakavyokuwa amempendeza Mheshimiwa Rais. Lakini tunachosema mazingira ya kurahisisha uwekezaji na kuvutia utalii yapo na tunaendelea kuyaboresha, lakini vile vile tuniombe sasa watu waliopo mahali popote duniani, baada ya kuangalia Royal Tour, baada ya kuangalia Mtwara na sisi ambao tunavitangaza, tunawakaribisha kwa ajili ya uwekezaji.
Naam, pengine Mheshimiwa DC, vijana wa Mtwara wamejiandaa na fursa hiyo, kwa sababu ukiangalia katika mikoa mingi ya Tanzania, hususan mikoa ambayo ina fursa za kiutalii, utakuta wale viongozi ama tour guides wale ambao wapo Zanzibar utawakuta, Bagamoyo utawakuta, Arusha, Kilimanjaro, utaona yani kuna watu ambao wanawiwa kufanya ama kusoma aidha kwa kipaji tu, kwa maana ya mazoea ya maeneo, mazingira yanakufanya uwe hivyo, ama wengine kwa kwenda kusomea. Unawaambia nini vijana wa Mtwara katika hili ambalo tunalolitazama kwa sasa? Kwa sababu kama umeizungumzia Mikindani, umezungumza na fursa zilizopo katika maeneo haya, hatuoni ni wakati sahihi sasa wa kuzitazama fursa hizo kinaga ubaga ili tufike sehemu yenye tija?
Upo sahihi, 100% upo sahihi, kwa sababu mimi niseme kimoja kwa vijana, tusilale, tuchangamkie fursa, kwa sababu mtu asitoke nje afa akaja akachukua nafasi sisi tumekaa hapa. Kwa nitoe wito kwa vijana wote wa Mtwara, tuchangamkie fursa. Kwanza fursa ya kuelewa tulicho nacho, lakini vile vile fursa ya kujiongezea utaalamu na ujuzi katika sekta fulani. Kwa mfano, hatuna matour guide wa kutosha, au kama wapo au hawapo kabisa. Sasa mgeni akija, nani atamtembeza? Nikienda Old Boma napata vijana wachache, lakini vijana wote tuliopo tuchangamkie fursa. Nikienda nani anajua Msimbati kama sio mwana Msimbati? Nani anajua vizuri kama sio mwana Mikindani? Nani anajua vizuri fukwe zetu na maeneo yetu kama sio sisi wenyewe? Kwa tusipochukua fursa hii, watu wengine watakuja kuichukua. Kwa nitoe wito kwa vijana wa Mtwara, kwanza kuchangamkia fursa, lakini pili kujiongezea utaalamu. Tuna chuo chetu cha VETA, tunataka kushirikiana nacho kuongeza utaalamu wa utalii. Tuna chuo chetu cha taifa cha utalii National na mkurugenzi wake Dr. Charles anafanya kazi kubwa na ameshawatrain vijana mbalimbali hapa Mtwara. Kwa nategemea ile training ilikuwa ni fupi, lakini ataongeza nyingine kwa ajili ya kuandaa vijana. Kwa nitoe wito kwa vijana wachangamkie fursa hizo. Lakini vile vile nitoe wito kwa vyuo vyetu vilivyopo hapa vinavyotoa kozi za muda mfupi, kuwaita vijana na kuwapa semina za kutosha, ili sasa wageni wanapokuja iwe rahisi kuchangamkia fursa.
Bahati ya uwepo wa fukwe kubwa za kitalii zilizopo mkoani Mtwara, hususan wilaya ya Mtwara, hatuoni sasa kuna haja ya kuwaalika wawekezaji wakubwa wa mahoteli ambao wanaweza wakauchangamsha mji wetu ambao hususan tukaanza kuona mabadiliko ya kitalii?
Na uko sahihi, na ndio kasema kwamba ndo tunasema mazingira wezeshi.
Ndio.
Kazi ya mama aliyoifanya sio utalii peke yake, ni uwekezaji, ni fedha.
Uwekezaji.
Kwa hiyo nitoe wito kwa watu wawekezaji kokote duniani, Tanzania na maeneo mengine nje ya Mtwara. Tunawakaribisha sana Mtwara kwa mikono miwili. Tuna maeneo mazuri ya uwekezaji kwenye utalii, tuna maeneo mazuri ya kujenga hoteli za kisasa kama kule Msimbati, Msanga Mkuu, hapa ndani ya manispaa, mazingira mazuri, viwanja vya fukweni, kule na Umbu kule ukatembea vizuri. Kwa hiyo kuna maeneo mazuri mengi ambayo mtu anaweza akaweka hoteli za kisasa kwa ajili ya utalii. Lakini sio hoteli peke yake, na miundombinu mingine. Sisi tuna gesi, tuna korosho, tuna mashamba kwa ajili ya kulima. Kwa hiyo tunataka watu waje wawekeze kwenye fursa hizo. Lakini vile kwa sababu tuna maeneo mazuri tumeshaandaa tayari. Tuna mji wa Pemba Mvita pale baada ya kiwanda cha Dangote, kwa chini hapo kuna eneo limetengwa kwa ajili ya uwekezaji, tutakaita Pemba Mvita City au jina lolote litakaloitwa pale Mtwara DC. Tuna Samia City Project inajengwa pale Mji Mwema, lakini vile vile tuna maeneo mengine tumetenga kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hii miundombinu ya kisasa ambayo imeshaletwa na Mheshimiwa Rais ambayo naizungumzia hapo awali, inarahisisha sasa mwekezaji yoyote kuja kuwekeza Mtwara na kufanya biashara. Kwa ni fursa ambayo nadhani ni vizuri zaidi tukapata mahoteli ya kisasa, tukapata vitu ambavyo vitasababisha sasa Mtwara ichangamke.
Na mimi nikushukuru sana Mheshimiwa DC kwa kuweza kushiriki nasi katika kipindi hiki cha Morning Kuchele, na tunatumai siku zingine tukiwa na jambo Tutakualika kwa ajili ya kufanya mazungumzo na wewe.
Shukrani. Asante sana. Mimi nafarijika kuwa mwenyeji wa Mtwara Online TV. Niendelee kuwapongeza kwa kazi mnayoifanya.
Ndio.
Vijana pigeni kazi, sisi tuko pamoja na nyie. Nawatakia kila la heri katika kuhakikisha kwamba mnaitangaza Mtwara, mnaitangaza Tanzania, mnatangaza kazi kubwa anaifanya Mheshimiwa Rais.
Shukran sana.
Asanteni sana.
Asante. Naam, ayamkini tumeweza kupata mambo mengi sana ambayo yamezungumzwa hapa na kiongozi wetu wa wilaya ya Mtwara, ndugu Dunstan Dominic Kyobya, wakili msomi huyu ambaye tumemwalika kwenye kipindi hiki cha asubuhi ya leo cha Morning Kuchele, na amezungumzia kuhusiana na masuala ya sensa, amezungumzia pia na uzinduzi wa Royal Tour ambayo mama ameifanya kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais, huku wakisema Mtwara Kuchele na wamejipanga. Wapi wawekezaji? Karibuni Mtwara, karibuni Mtwara, karibuni Mtwara. Langu jina ni Kemal Kem, nikukaribisha tena siku nyingine katika kipindi kama hichi cha leo cha Morning Kuchele. Asante.
Mtwara kuche, kuchele yeye.